Wa Mungu, mũndũ wa Ngai, kabla sijasema pole, nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Nimekuwa mwakilishi ya wazungumzaji wote, kwa hivyo ilikuwa inatoshiana na mimi sababu mimi ni babu. Tunasema pole kwa jamii ya nyumba hii kwa huyu kijana ambayo amepoteza kama bado mdogo. Ngamwa kitikin akobo ng'oliot nekimwa Jesu kole yaitu abesie kechirek ak ng'ororek. Kechirek maana yake ko chekose it ng'oliotab Mungu. Ko ng'ororek ko chemakose it kamisutikab Mungu. Sasa tunavyoendelea tunajipanga. Tunajipanga kuwa mbuzi, kujipanga kuwa kondoo. Yesu ikiingia, nasema kondoo aende pande hii, mbuzi aende pande hii. Alafu nalipa kila mtu kulingana na matendo yake. Kwa hivyo sitaki kuzungumza mengi. Hata wakati tunapoenda kanisa, tunaenda kufanya service, kujiandaa kwenda mbinguni, naitwa workshop kwa jina lingine. Kwa hivyo tushughulika kabisa kufanya workshop, kufanya service, ili tuweze kuwa washindi ya kwenda mbinguni. Wacha niseme hadithi moja tu nimalize. Hata kifo kuna hadithi yake. Kuna wakati kifo mkubwa akatuma kifo mdogo, akaenda kwenda lete mtu kwa dunia. Kifo akashuka akiwa na hasira sana, anataka mtu. Mtu ya kwanza kukutana na yeye ni mtoto ya shule, ilikuwa inafanya mitihani. Akaambia mtoto, "Nimeingia." Mtoto akaambia, "Kweli umeingia, lakini kifo, uniruhusu tu nifanye mitihani, nijue nimepata makisi ngapi." Kifo akaangalia akasema, "Wacha niruhusu tu afanye mitihani." Akapita kwenye hiyo mtoto, akakutana na mama moja mjamzito. Akaambia, "Mama, nimeingia." Mama akaambia, "Kweli umeingia, lakini uniruhusu tu nijifungue, nijue nimezaa Chemutai ama Kipkoech." Kifo akaangalia, "Kweli, wacha niruhusu." Akapita, akapata wakongwe, natembea na vijiti, mzee na mama mzee. Akaambia, "Nyinyi bado mnataka nini?" Hivyo wakongwe akaambia, "Msiharakishe sisi, sisi tuko njia tukikuja." Kole meichokchech kome, kole kibwoni. Kole komatachwa chundo komengech, inyare kioswek, kowektagei buch. Wakati nafika mbinguni, ikaulizwa, "Wapi mtu?" Akaambia, kila mtu alilia kabisa, mpaka mimi nahurumia. Basi, Mungu akaambia, "Nimenyang'anya macho, nimenyang'anya masikio. Saa ile unashuka, hutaki kujua huyu naangukia ni nani. Ikiwa president, ikiwa gavana, ikiwa seneta, ikiwa mbunge, ikiwa pastor, ikiwa daktari, hataki kujua ni nani huyu mimi naangukia." Kwa hivyo, wapenzi wa Mungu, hivyo imenyang'anya masikio na macho. Mungu akubariki Mungu. Amen. Asante sana. Asante.
Haya, makofi kwa mzee, makofi kwa mzee. Asante, asante. Basi. Serikali, alafu